Oh, leo tunaenda kuianza movie yetu kama hivi. Kuna dada ambaye alikuwa anaserve kwa hii restaurant but akachapa makalio, so akakuja akamwekelea jamaa kibao na kumuuliza, wewe unajiona nani unakuja unanichapa makalio? But jamaa akamuuliza, unajua mimi ni nani? Dada akamwambia, mimi sitaki kujua kitu, najua umenichapa makalio na hauna hiyo ruhusa. Hapo hapo mama mwenye restaurant pia akakuja akauliza, kwani kuna shida gani? Dada akamwambia ni huyu jamaa ambaye hana heshima, anaona tu mtu anapita zake anaanza kumgonga makalio. But mama akamuuliza, unajua ni nani huyu? Ni customer na unafaa kumheshimu. Huyo ni mtu unafaa kupea heshima zake kwa sababu amekuja hapa, si eti amekosa mahali ya kuenda. So kama ndio mara yako ya kwanza kupatana na hii channel, usisahau kushare, kusubscribe na comment, utakomentisha sana. Wacha nitoe big up kwa watu wote ambao wanaendelea kutusapoti na wapenda sana. So leo kuna swali letu, mpenzi wako alikutafutia sababu gani ili aweze kukuacha? So weka maoni yako, tutaijibu kwa wakati kabisa. So wacha tuendelee na movie letu. So hapa bidada alikuwa anasomewa na bosi wake na kumwambia, unajua unafaa kuheshimu customer kwa sababu customer ame waste time yake kukuja hapa ili akuje kukula, na si eti akishika hiyo makalio yako atakuwa anakupunguzia kitu. So akamwambia unafaa kumuomba msamaha, akamwambia hebu muombe huyu customer msamaha. Basi bidada akasema mimi siwezi kumuomba msamaha kwa sababu yeye ndo amekosea. Basi bidada akalazimishwa na mama mwenye duka. So bidada ikabidi aombe msamaha, but alikuwa amekataa kwanza, akasema unajua mimi siwezi omba msamaha mtu ambaye amenikosea. But akalazimishwa hapo, akalazimishwa hadi bidada akaona isiwe kesi, akamwambia tu I'm sorry na akaenda zake. So jamaa wetu Henry na Phil ikabidi watoke zao na kwenda kwenye gari. So wakati wako kwenye gari, Phil anaanza kumwambia Henry, unajua dada ako na matako mengine soft sana hadi ukiishika na imagine tu venye anaweza kuwa na yeye kwa bed ni unaona. So Henry akamwambia unajua but kitu umefanya si poa, hiyo si vizuri. So kwenye upande wa pili babake na Phil pia yeye anazoeanga kuja kukula kwenye restaurant. So alikuwa amekuja kukula zake, akamwambia wewe bidada, akamwambia unajua kuna pesa yako ilikuwa imebaki, ulikuwa umelipa pesa mingi. Akamwambia hiyo pesa ni yako, baki nayo kwa sababu unani serving vizuri sana, so hiyo pesa kaa nayo. Akamuuliza kwani hapo unalipwanga kiasi ngapi? Akaanza kuhesabu, akamwambia oh, hiyo ndio kiasi ya pesa huwa unalipwa. Akasema sijauliza kwa ubaya, but mimi naweza taka ni kuajiri kwangu kama mfanyakazi. Dada akasema hata mimi siwezi mind kwa sababu hapa huwa sipewi heshima yenye nafaa kupewa kama mfanyakazi. So baba akamwambia usijali. Dada akasema asante, nimeshukuru sana, nita appreciate but siwezi taka mdozi wangu asikie. So akamwambia chukua ni business card yangu utanipigia after kutoka hapa. Dada akasema asante sana, ikabidi aifiche mahali. So akapeleka hizo sahani ambazo walikuwa wametumia jikoni. So kwa alikuwa amekuja kwa huyo mbaba mlinzi akakuja akamuuliza umekuja kutafuta nani? Akamwambia nimekuja kuangalia chifu. Akamwambia wewe unajua chifu? Akamwambia ya, chifu alinipea business card yake na yeye ndo amenipea direction hapa. But yaka kajamaa akasema hebu acha niende kumuuliza kwanza. So akakuja huko akamwambia morning chief. Chifu akamwambia haya, unataka aje? Akamwambia kuna bidada ambaye alikuwa amekuja kuuliza. Akamwambia mruhusu aingie. So hapa alikuwa amekuja kuambia haya, umeruhusiwa kuingia, but acha nikwambie kitu moja, hapa ndani tuko na shida ya chakula. So ukiingia hapa ndani jikaze, chakula ikue kwa wakati na ukue pia nani sawa vizuri. So wakaingia huko wakaelewana vizuri. So hapa alikuwa amemleta akamwambia morning sir, akamwambia ya uko aje? Akamwambia niko poa. Akamwambia so umefika? Akamwambia ya nimefika. Mlinzi akamwambia wewe unaruhusiwa kuenda. So akamwambia mjengo wako ni mzuri sana. Akamwambia usijali, tutaanza kukaa hapa na wewe. So hapa walikuwa wanapiga zao story. Dada amefurahi pia sana kukua hapa. Chifu akamwambia usijali, hapa ndo utakuwa unafanya kazi na kuanzia saa hii wewe usikie uko huru na usitishiwe na kitu chochote, but nakuanga hapa na kijana wangu, huyo kijana wangu ni kisirani sana, so wewe itabidi tu uanze kujua venye utaishi na yeye na chumba lako nili hapa nyuma. So bidada akaenda akaingiza vitu zake huko, na kesho rasmi akaanza kazi. So Phil alikuwa anatoka zake chumbani akapatana na mrembo, na hizi ndo vitu zake, ni mtu wa makalio. So baada ya kuziona akaenda kazi gonga hapo kidogo. Baadaye bidada akashtuka, akashindwa, ah, ni wewe? Akamwambia ya ni mimi, but morning sir, mimi niko hapa, sikukuja kwa ajili yako na sitaki hiyo story ya hiyo siku ijirudie. Hiyo siku nilikuwanga nimepanic, so naomba unisamee, naomba unisamee kwa hiyo story ya hiyo siku. Nilikuwanga tu nimepanic, so nikajikuta hasira zimenicontrol, so hadi nika misbehave. Jamaa akacheka sana akamwambia, so sasa hiyo naomba msamaha. Akamwambia but mi nitakusamea but kwa sharti moja. Akamwambia sharti gani hilo? Bidada akamwambia mimi niko tayari kufanya kila kitu. So jamaa akamwambia haya ni sawa. Sharti lenyewe nataka ugeuke nikuspank vizuri. But bidada akasema a a. Jamaa akamwambia nataka nikuspank kama Baltazar, niweke tumate kidogo alafu nikuspank. So akaanza kumfuata bidada, bidada akaanza kutoroka mara ghafla, bidada akatoroka, but jamaa akasindikiza na spank hapo, akamspank alafu akabaki zake ana smile. Jamaa mshenzi sana. So baadaye akakuja kukaa huku na mzae wapige story. Akaanza kuambia babake, unajua baba, mimi sitaki udemu hapa. But babake akamwambia huyo msichana sijamleta hapa kwa ajili yako, so wewe itabidi ukae na yeye. Sijamleta hapa kwa ajili yako, nimemleta hapa kwa ajili ya kazi za hapa nyumbani. But jamaa akamwambia mimi sijampenda na sitaki kukaa naye hapa. But Mdingi akamwambia mimi naye sijali, mimi ndo nilimleta na mimi ndo nafaa kuamua kama anafaa kutoka ama abaki. Jamaa akamwambia unajua hiyo kitu unafanya si fair, cause mimi ni mtoto wako na nikikwambia sitaki sitaki. So hapa walikuwa wanapata chakula, mara ghafla akatema akamuuliza, akamuita bidada na kumwambia hii ni chakula gani ambacho umepiga? Bidada akamwambia si chakula iko sawa. Akamwambia mbona umeweka chumvi mingi kwa chakula? Akamwambia baba, hii chakula iko na chumvi mingi. So Mdingi pia ikabidi ajaribu, but jamaa anamwambia usijaribu, kujaribu kasikia chakula iko sawa, haina shida lolote. So jamaa hapo akisema so wewe uniamini mimi mwanako na unaamua kumwamini mfanyakazi ambaye humjui, unashinda kuniamini mimi kijana wako. Akasusa hadi chakula lenyewe na akasema wacha niamke zangu niende. Bidada akamwambia naweza kutengenezea chakula kingine kama unataka. Akamwambia wewe sitaki kukuona kwa hii nyumba, lazima utatoka. But Mdingi akamwambia usijali. So hapa alikuwa amempata na jamaa si eti hana njaa, ako na njaa, ni venye tu sasa anataka kujionyesha yeye ni mtu wa nguvu sana mbele ya bidada na kumpelekesha venye anataka. Bidada pia ni mtu ambaye anamheshimu na akamwambia so wacha nikutengenezee chakula ingine nakuletea tu sahi sahi. So leo ni siku nyingine, mzee Mdingi alikuwa amekuja kuaga kijana wake na kumwambia unajua mimi nasafiri, nitasafiri siku kama 4, so nataka uchunge nyumba vizuri. Akamuita pia bidada wetu na kumwambia nataka uangalie kijana wangu kuwe unampea chakula kwa wakati. So baadaye Phil akapigia majamaa zake na kuwaambia leo tuko na sherehe. Baadaye akamfuata bidada chumbani kwake na kumwambia we, kwa nini umelala hadi sasa? Bidada akamwambia nimepumzika kwa sababu nilikuwa nimemaliza kazi zangu, so nimekuja kupumzika pia kwa sababu naumwa na kichwa. But jamaa akamwambia hufai kupumzika hapa, mimi ndo nafaa kukwambia masaa yenye unafaa kupumzika na masaa yenye unafaa kufanya kazi. Bidada akamwambia lakini nakuomba tu si feel poa. Jamaa wetu akamwambia mimi sitaki kujua kitu najua, wewe amka hapo kuja tuanze kutuandalia kwa sababu leo usiku tuko na party. Harakisha. Bidada ikabidi aamke na aanze kwenda kuandaa party. Baadaye ya party kuisha, akakuja kuangalia venye salon ilikuwa imekaa vibaya, wametupanisha vitu huko, anashindwa huyu jamaa yeye kazi ni pesa za kutumia pesa za babake vibaya. Hawezi sema afanye kazi aende kwenye ofisi za babake ashughulikie ofisi za babake, but yeye kazi ni pombe na wanawake na kutumia pesa vibaya. So bidada alikuwa analaumu hapa huyu jamaa. So baadaye kesho jamaa kaamka akaona nyashi na hizo ndo vitu zake, akaona nyashi ya bidada na kumuita na kumuuliza kumbe unakuanga na hizi vitu zetu za Wanaafrika huku na unakuanga umezificha. Bidada akamwambia mimi sikuelewa. Akamwambia we najua unanielewa vizuri, but ni kujifanya unajifanya ni kama unielewi. Jamaa anamwambia uko na mali safi na sijui kama hizi ndo tu nguo unaonanga zenye unafaa kuvaa hapa ndani. Bidada akamwambia hizi ndo nguo mimi nataka na sitaki kubadilisha. Jamaa akamwambia hapana, hebu simama hapo. Bidada akaenda akasimama. Jamaa akamwambia so nataka ugeuke na ushike nguo lako. Bidada akageuka haraka haraka. Jamaa akamwambia kwani hujanisikia? Sitaki ugeuke hivyo, geuka vizuri, angalie hiyo side, alafu ushike hiyo dress yako. So bidada akageuka akamwambia ya, jamaa akamwambia ya, nataka ushike. Bidada akashika, akamwambia nataka ushike na nguvu ili nione kitu nataka kuona. Akashika tena. Huyu jamaa akili zake yeye ndo anazijua mwenyewe. Jamaa akasema wewe wewe wewe, hii nyashi yote ni yako na ndio huwa unavaa vitu kama hizi. Bidada anashindwa jamaa Unajunga gani? Akamwambia ruke mara tatu. Jamaa hadi akazogelea aone vizuri. We kuziona kazizuma, akasema we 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 we, hii mali yote ni yako. Bidada hapo hapo akasema sitaki ujinga please, na sitaki unishike. Jamaa akakuja akataka kushika, but bidada akasonga kando. So huyu jamaa wetu ako na akili za ovyo sana. Hadi anampelekesha huyu bidada, huwezi ona, anamwambia wallahi we ni mrembo sana na siwezi taka ukuwe unavaa vitu kama hizi, so nataka uanze kuvaa vizuri na unipe chance at least, unipe hata usiku moja uone venye nitakuserve vizuri. But bidada anamwambia mimi naye sijali. Jamaa anajaribu kumwambia unajua haufai kuwa unavaa vitu kama hizi, kwa sababu ukivaa hizi nguo huwezi pata mpenzi na huwezi pata mtu atakujali kama mimi. So uko na mwili mzuri, uko na nyashi kubwa, nyashi inakaa vizuri, wewe ndio hutaki kupea nyashi yako mtu kama mimi nichunge vizuri. Bidada akamwambia mimi sitaki. Hapo hapo bidada wakaanza kukimbizana, jamaa anataka ashike nyashi, bidada pia hataki. So bidada akapata upenyo na akakimbia zake. So jamaa akaanza kusema we lazima tu hii mali lazima. So pale alikuwa amekaa zake na rafiki yake. Bidada akakuja kumwambia mimi nadai kuenda sokoni. Akamwambia, akakuja kuuliza jamaa wetu kama kuna kitu chochote anataka aletewe. Jamaa akamwambia so unaenda sokoni ukiwa umevaa hivyo? Akasema ya, hizi ndio nguo niko nazo na hizi ndio nguo napenda kuvaa. Jamaa akamwambia unajua ukikuwa unavaa hizo nguo utaipata mtu anakuangalia, mtu ambaye anakutamani, mtu ambaye anaweza tamani kuwa na wewe. So kuwa unavaa at least vitu zinaonekana, vitu zina make sense. Bidada akamwambia mimi sijali. So bidada akaamua kuisha zake. So jamaa akaanza kumwambia unajua hizo ni nguo zenye yeye ndo anataka, si eti ndo anafaa kumpangia. Jamaa akamwambia hapana. So leo ni siku nyingine bidada alikuwa amekuja kumserve food. Jamaa akamwambia hebu kuja, unaenda wapi? Kwani mimi nimekwambia uende? Bidada akarudi. Jamaa anampelekesha anga huyu bidada sana. So akamwambia nataka uchukue hii chakula tukule na bidada akasema hapana. So jamaa akamwambia hebu chukua hiyo melon. Yaani huyu jamaa ako na akili zake ambazo huwezi zielewa. So akakuja kumwambia nataka udance hivi uanze kutwerk, but bidada akamwambia mimi sitaki, siwezi. Jamaa akamwambia kwani wewe unafikiria ukiendelea ukiendekeza hiyo shamba yako utaipata mtu? So akamwambia chukua hiyo kitu na uanze kukula, na nataka ukule vizuri, ni kama unalamba kitu. Akaanza kuchukua kisu, basi jamaa akamwambia nataka uikule ikiwa hivyo hivyo, but bidada akamwambia nataka nikate kwanza. Akasema hapana. So akiuma jamaa huku pia anafanya ni kama like ni kama ananyonya hiyo kitu. So bidada akaanza kukula, anafanya pia bidada akauma na nguvu, akamwambia we kwani unakula aje hivyo ndio unakula? Akamwambia hebu kula. Bidada akauma tena na nguvu. Jamaa akasema we hebu nitakutandika. Akamwambia nataka ukule polepole vizuri. Bidada akakula akakula polepole, akafanya like ni kama yeye ndo ananyonya. So bidada akaanza kula na nguvu. Hiyo siku ikapita, hatimaye mdingi akarudi kwenye mjengo. So bidada akakuja kucomplain akamwambia mimi wewe ni mtu mwingine uko na roho safi, but kijana wako mimi nimeshindwa kukaa na yeye hapa ndani, so nataka uniruhusu nitoke. But mdingi akakaa na yeye akamuelewesha, akamwambia nitajaribu kuongea na kijana wangu nione kama anaweza badilika. So but saa hii sitaki uache kazi, nataka tukae hapa na wewe, najua wewe ni mtu mzuri. But dada akamwambia unajua kijana wako mimi nimeshindwa kumvumilia, hizo vitu ananifanyia hapa ndani nashindwa kuelewa. But mdingi akambembeleza, akaongea na bidada. Bidada bado anasema hapana, unajua kijana wako mimi simuelewi, siwezi kukaa na yeye hapa ndani kwa amani, kwa sababu vitu ambazo ananifanyia, hadi alikuwa ameniambia anataka alambe, I mean anataka ninyonye hiyo kitu yako, hiyo kitu yake. So dada hapa alikuwa ana complain kwa mzae. Mzae pia anashindwa atafanya aje na kijana wake, kwa sababu kijana wake akili zake anazijua mwenyewe. So hapa dada alikuwa akaongea sana, akamwambia mdingi, mimi asipobadilika itabidi nimeacha kazi, kwa sababu we nakuheshimu, but kijana wako hizo vitu ananifanyia mimi imefika mahali nimeanza shindwa kuvumilia. So hadi alikuwa ananiambia ninyonye. Mzee akashangaa akasema we, so huko ndo akili zimemfikisha kama ya kwa sababu we time unakuanga huko hizo vitu kwa ananifanyianga hadi mimi imefika mahali uvumilivu imenishinda. But mdingi akamuongelesha akamwambia usijali, nitaongea na Yesu. Akaweza kumconfuse na dada akakubali kubaki. So Hapa bidada wetu alikuwa anapiga zake maraundi na beshte yake fulani. Jamaa wetu Phil akamuona akasema, we kwani kuna mtu anaweza date na huyu dada ambaye anakuanga mchafu hivi, hajuangi kuvaa? But beshte yake akamwambia, we ndo hauonangi hiyo mali, but kuna watu ambao wanamtamaningi hivyo. So hapa alikuja kuongelesha na kumwambia, wewe unaweza date na huyu jamaa mchafu hana kitu, hadi yeye sijui alifuata nini kwako. But dada akamwambia, mimi venye wewe unanionanga sifai, but watu wengine wananionanga mimi ni mrembo. Akamwambia, we nani anaweza kuona wewe mrembo? So mlinzi pia anashangaa, anamwambia unaona uko na nyashi kubwa, nyashi inakaa vizuri, but hauna mtu handsome kama mimi wa kushughulikia hiyo mali. But dada anamwambia kuna watu ambao wananipendanga nikiwa hivi, nikiwa sijui kuvaa, nikiwa navaanga hizi nguo zangu ambazo naendanga kuchukua Gikomba za pesa kidogo, but kuna wale watu ambao wananionanga na wananipenda nikiwa hivyo. Bidada akaingia zake ndani. So hapa mlinzi pia akamuuliza jamaa wetu Phil, nifungue gate? Akamwambia usipofungua hiyo gate nitakutandika vibao pia. Akamwambia okay sawa. So hapa upande wa pili bidada wetu alikuwa amekuja kutengeneza zake vitu, hatimaye jamaa akakuja pia akamuuliza, so hiyo ni ya ukweli huyo mtu ni mpenzi wako? Akamwambia ya, huyo ni mpenzi wangu na tumedate na yeye for long. So jamaa akamwambia kwani alionanga nini kwako? Akamwambia kama wewe huwezi nitamani, but kuna wale watu ambao wananitamaningi nikiwa hivi kwa hii hali yangu, sina kitu, sijui kuvaa, but wananionanga na wananiona mimi ni mtu wa maana na naweza kuwa wife material. Jamaa akaona haya isiwe kesi, akajikata zake. So hapa walikuwa wamepatana na jamaa wake tena, alikuwa anamwambia, anampea story na kumwambia huyu demu sijui ako na shida gani, mimi namwambia nipe time yake chance, mimi nimpe kila kitu, anakataa. Alafu bidada wetu alikuwa anawasikiza, alafu jamaa akaanza kumwambia beshte yake, mimi hata tukibaki na huyu dem kwa hii dunia siwezi kumkula, hizo si vitu zangu, mimi siwezi kula mtu wa maisha ya chini. But jamaa wake akamwambia usiwahi dharau mtu wakati yenye haujajua huyo mtu future yake namwekea nini. So hapa jamaa wake akamwambia wacha mimi niishie. So tukapatana, akamwambia haya usiwaze mtu wangu. So leo ni siku nyingine bado. Dada wetu alikuwa na huyo beshte yake, walikuwa wanahagiana na anamwambia bye kidogo, jamaa akuja wa gonge na gari juu ya wivu, ameanza kuonesha hiyo wivu fulani. So hapa walikuwa wamekuja kuongea na mzae. Mzae anamuuliza so umeamua utaibadilika maisha yako itakuanga tu hivyo. Alafu bidada wetu akakuja pia akasema niko na mpenzi wangu Mdingi ambaye naweza taka siku moja nikutambulishe kwake. Basi Mdingi akamwambia haya usikuwe na wasi, ikifika wakati unataka kunitambulisha umlete hapa nyumbani akuje tuongee na yeye, na I wish ni mtu mzuri ambaye hata kuja kukuumiza huko mbele. Akasema hapana, namuamini sana. So Mdingi akamwambia haya ni sawa, we plan basi siku utakuja na yeye tukae na yeye na tuongee. Akasema ni sawa. So but hiyo time jamaa wetu pia alikuwa hapo anakaa roho inamuuma, but anashindwa kuongea juu ya hiyo kujisikia sana. Yeye ni mtu wa maisha ya juu, hawezi kudate na mtu ana kitu. So ikabidi amke zake aishie. So leo ndio jamaa alikuwa amekuja wakapatana na Phil. Phil akamuuliza we hebu rudi hapa, unaenda wapi? Kwani hujaniona? Akamuuliza we ni nani? Akamwambia mi ndo mpenzi wake na huyo dem mtu wenu wa kazi. So akamwambia wewe ndio umekuja kumwangalia? Akamwambia ya. But akamwambia wewe unajua hawezi date na huyo dem, huyo dem si wa hadhi yako, wewe mwenyewe unakaa ni jamaa ambaye ni wa kumchezea na uende zako. So sijui nini nimekuja kufanya. But jamaa akamwambia hapana, mimi nimekuja kumwangalia kwa sababu ni mpenzi wangu. So akaingia zake ndani wakakaa na Mdingi, walikuwa wanapiga story. Jamaa wetu pia akakuja akakaa. So hakuna hiyo wivu, but hataki kukubali kama anampenda bidada wetu Ozu Makaba. So walikuwa wamekaa hapa na Mdingi, hatimaye jamaa akasema mimi nampenda sana bidada na siwezi mchezea, so nataka kitu serious nikiwa na yeye. So hapa bidada wetu pia alikuwa amekuja kumuongelesha Mdingi, hatimaye jamaa wetu akasema yeye anaenda. So hapa wakaanza kuagana. Jamaa akampeleka hadi nje na kumbusu. Jamaa wetu Phil alikuwa anaona hadi akamuuliza Mdingi, so pia umekubali mfanyakazi alete mpenzi wake hadi hapa ndani? But Mdingi akamwambia kwani kuna shida gani, si ni mpenzi wake? Akamwambia hapana, hufai kumruhusu alete mfanyakazi wake, I mean mpenzi wake hapa ndani. So pa bidada alikuwa amekuja kuuliza Phil kama anataka kitu chochote, but Phil alikuwa anamwangalia akamwambia wewe unajua uko na ujinga sana, sijui mbona unaweza kubali kuleta mpenzi wako hapa ndani na unajua tunaishi hapa ndani watu wengi. Alafu alikuwa na mtoko na huyo jamaa wake. So hapa alikuwa amejiandaa aende na mpenzi wake mahali, jamaa wetu akamwangalia, ndo akaona urembo wa huyu bidada. So hapa alikuwa anaambia mzae mimi naenda. So mzae akamwambia haya sawa, enda but uwahi kurudi. So jamaa wetu alikuwa anamwambia nilikwambia usitoke, but akamwambia nimeruhusiwa nitoke kwa sababu naenda sherehe ya marafiki zangu, si kitu mbaya nimeenda kufanya. So jamaa wetu alikuwa ana complain sana juu anajua akona hiyo love kwa huyu bidada, but hataki kukubaliana na ukweli. So hapa dada wetu alikuwa ameenda zake, jamaa ilikuwa imefika saa 8 za usiku na bidada hajarudi. So jamaa alikuwa anaangalia tu simu na kushindwa huyu mtu alienda wapi na mbona arudi. So mara ghafla bidada wetu alikuwa anarudishwa na huyo mpenzi wake akiwa amelewa chakali chakali. So hapa alikuwa analetwa na kurudisha nyumbani. Jamaa akaanza kumuongelesha huyo jamaa wake, akamuuliza kwani wewe ni mtu gani ambaye unaweza kubali mpenzi wako akunywe pombe kwa hiki kiasi hadi arudi akiwa hajielewi? Akamwambia si mimi nilimpea. So jamaa akamwambia nataka tu nimwaishe chumbani kwake aende akalala. Akamwambia wewe unafikiri hapa ni nyumbani kwako? Hebu toka saa hii na hesabu 1 hadi 3 ikuwe umeshatoka. So jamaa wetu akaanza kutoka, but bidada pia anasema nataka kubaki na wewe mpenzi wangu, but jamaa akaenda akamtoa haraka haraka na ambia bidada wetu umeanza ujinga pia. Bidada wetu akamwambia mimi namtaka tu mpenzi wangu. So jamaa ikabidi afanye mpango wa kumpeleka bidada aende akapumzike. So hapa bidada wetu alikuwa ameamka, jamaa akakuja kumuuliza, so hichi ni gani umeanza? Pia umeanza hiyo tabia kurudi nyumbani ukiwa umelewa, umeanza kutumia pombe tangu lini? But bidada akasema mimi huyo ni mpenzi wangu na tulikuwa tumeenda sherehe, so nikajikuta tu nimekunya hadi nikalewa. Akasema but sitawahi rudia. Jamaa akasema sitaki kusikia hicho kitu. Baadaye bidada akaenda akiwa anatetemesha nyashi. So jamaa akamuita tena akamwambia sitaki urudie hizo tabia tena za kukuwa naenda mahali unarudi ukiwa umelewa. Bidada akaenda tena akiwa anatetemesha. Baadaye jamaa akamuita tena akamwambia nataka ukuje hapa. Jamaa hataki kumwacha aende kwa sababu jamaa ameshajipata amempenda bidada, but hataki kukubali juu ndani yake bado akona hiyo kiburi na kujiambia yeye na bidada si wa level moja. So bado alikuwa anamwambia hizo tabia umeanza mimi hazinipendezi na sijui mbona unataka kukaa kwenye akili zangu. Unajua mimi ni mtoto wa nani? Mimi ni mtoto wa chifu, niko na kila kitu, naweza kuwa na kila mtu ambaye nataka kukuwa na yeye kwa sababu niko na pesa, niko na kila kitu. So sijui mbona wewe unatakanga kunipelekesha hivi. So alikuwa anajaribu kumshika bidada akakataa. Baadaye bidada akamwambia unajua si eti wewe ni mtoto wa chifu ndio unafaa kunishika kila time ama kushika kila mahali na mwili yangu. So bidada hapa alikuwa anaenda zake chumbani kwake. Mara ghafla akasikia jamaa kuna mlio fulani zinatokea chumbani kwake. Jamaa alikuwa tu ni bidada ikabidi amkongote na kumwambia Phil, ebu mureduce volume kwa sababu kuna watu hapa. Jamaa akatoka na kumwambia wewe shida yako ni gani? Bidada akamwambia unajua kuna watu sasa wamepumzika na hawataki kelele. Jamaa akamwambia wewe shida yako ni gani? Wewe enda ulale, sitaki unifuatilie ama ufuatilie vitu ambazo nafanya. So akamfukuza bidada, na kumbe hakukuwa na mtu, alikuwa zake peke yake. Mara ghafla akarudi tena akaanza fuck me. So bidada ikabidi ajijenge. So mara baadaye jamaa akakuja kumuongelesha akamwambia nataka ukae, nataka tuongee. So wakaanza kuongea, akamuuliza bidada mbona unanichukianga? Bidada ikabidi amwambie mimi sikuchukiangi but nachukianga hizo tabia uko nazo. Unajua wewe ni mtu mzuri, si eti wewe ni mtu mbaya, na mimi siwezi taka kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye hawaheshimu wanawake, mtu ambaye hawezi pewa wanawake kipao cha mbele, mtu ambaye kazi yake ni kuchezea wanawake, mtu ambaye anapendanga pombe, sigara, mtu ambaye hajawahi focus na maisha. So mimi siwezi kuwa kwenye mahusiano na mtu wa tabia kama hizo. So mimi sikuchukiangi but nachukianga hizo tabia ambazo uko nazo, but wewe najua ni mtu mzuri na si eti wewe ni mtu mbaya. So yule bidada alikuwa ameamua kabisa kumwambia jamaa ukweli. Hiyo maneno pia jamaa akaona ni ukweli, hizo tabia zake si nzuri. So bidada aliendelea kumwambia but najua ukiacha hizo tabia wewe ni mtu mzuri, kwa sababu mimi siwezi taka kukuwa na mtu ambaye in future anaweza kuja kunifanya nijute kumpenda, kwa sababu mi wewe najua ni mtu mzuri na tabia zako ambazo umeweka kwa akili yako ndo zinakufanya uonekane mtu mbaya, but najua wewe ni mtu mzuri. So jamaa akamwambia haya ni sawa, nitajitahidi pia kubadilika. So jamaa wetu akaishia, akaenda zake, akaenda kufikiria hizo vitu ambazo bidada alikuwa amemwambia. So baadaye wakaanza kuwa marafiki, wakakuwa na time ya kuongea.
Jamaa kaenda kuongea pia na mdingi na kumwambia anataka kubadilika. So baadaye wakakuwa karibu sana, pale alikuwa amempata bidada wetu kwa anaosha zake vyombo. Mara ghafla bidada kuangalia akapatana na jamaa wetu Phil. Mara ghafla wakapeana kiss. Baada ya kumpea kiss bidada pia kukataa, baadaye ndo akakuja kushtuka, we akamtupanisha na kuso. Baadaye jamaa wetu akamshika tena, but bidada akajiambia sahi si muda mwafaka wa kukua kwenye mahusiano na yeye. So but wakakuwa watu walikuwa karibu sana. Jamaa akaanza kujifunza pia kupika msosi. So hapa jamaa akakuja kumuuliza, "Will you marry me?" Dada pia akakubali. So wakaanza kuishi maisha yenye furaha sana, yenye upendo kwa hii relationship yao. So baadaye wakazaa mtoto wakampea jina la Kinja. So na hii ndio inakuwa mwisho ya hii movie yetu. Tupatane next.